Hapa kutokana na jinsi nilivyovaa unagundua kabisa mkuu wa wilaya ni mpangaji wangu.
Ah.
Ah, kwani uongo?
Wewe jamaa mbona muongo sana wewe?
Jamani, tumuulize.
Sasa mkuu wa wilaya una nyumba ya kumpangishia wewe?
Si mgeni rasmi sasa. Mgeni rasmi ni mpangaji wangu. Hiyo inajulikana hata tumuulize.
Kweli? Una nyumba ya kumpangisha wewe? Ah, si ndio nakuuliza una nyumba ya kumpangisha?
Ah, eti tumuulize tusimuulize? Tumuulize. Mgeni rasmi huyu ni mpangaji wangu na inajulikana.
Kwa nyumba ipi?
Eh?
Kwa nyumba ipi?
Aliyosema nyumba ni nani?
Kumbe ni nini?
Mimi nimesema ni mpangaji wangu wa mipango kwamba usifanye hivi hapa. Hoteli itakwenda sasa.
Huyu jamani muongo sana huyu.
Kwani huo? Haya, nikikwambia jambo lingine utakataa utakubali.
Jambo gani?
Eh?
Jambo gani?
Nikikwambia nimesoma naye.
Umesoma naye? Mgeni rasmi.
Tena kwa taarifa yako anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Kila saa ananiangalizia.
Jamani, wewe baba mbona muongo sana?
Wewe ulikuwepo?
Shule moja kabisa, shule moja.
Wewe eti mjomba alikuwepo?
Shule moja.
Kwanza unajua nimesoma. Nani amesema shule?
Umesoma naye nini?
Gazeti moja. Wewe unatakiwa utulie. Umeona bana?
Ah. Hapo
Unatakiwa utulie. Haya mambo wewe uyafahamu ndugu yangu.
umeona?
Mimi ndo tajiri wa Kigoma. Waha mpo Waha? Waha piga kelele. Waha. Sasa Waha mimi ndo tajiri wenu niko hapa. Na mkiona Muha na kahela hela na kakitambi na kagari fulani unajua mimi ndo nimkopesha mtaji.
Hai jamaa muongo huyu.
Sasa
Baramwe, sikiliza mwanangu, usinizingue.
Nani?
Usinizingue.
Nani?
Ukinizingua sana nitatoboa siri zako hapa.
Wewe una siri gani unafahamu?
Ah, nitatoboa siri zako.
Ah, wewe unafahamu siri gani?
Mbele ya mgeni rasmi utaaibika.
Ah, wewe unafahamu siri gani?
Jamani, nitoe siri zake nisitoe? Ah, mnaniruhusu?
Wewe baba toa.
Nitoe siri zake nisitoe?
Hana siri huyu.
Vua koti.
Eti ndio siri.
Vua koti.
Chapo.
Au sio?
Hapa hamna siri wala nini.
Ah.
Anaongea mambo ya salamu. Wewe kananishika.
Ah.
Nataka nimnyoshe hapa. Ah, cheki unyama huu. Ah, wewe angalia unyama.
Unaambiwa kuna msiba hapa nani? Nguo nyeusi. Wewe mwenyewe mwenye mweusi.
Hapa sionekani hapa, sionekani hapa.
Ah, hapo fresh.
Sasa.
Vua viatu.
Eh?
Vua viatu.
Wewe unasema siri.
Watu wa Kigoma tunajua mnafunza.
Don't worry.
Ah.
Aya, kuna nini hapa? Nani shika hii? Shika chawa wangu, unachelewa nini? Ah, kuna kitu gani? Cheki soski.
Nini?
Soski. Vitu vimenyooka.
Ah. Vua shati.
Ndio si.
Mimi nitajua tu, vua shati.
Eti jamani, sema ni wewe.
Jamani, avue shati asivue?
Kazi ndogo tu.
Haya.
Anawadanganya huyu ana siri huyu. Na nakwambia hivi anaaibika yeye.
Sawa. Haya, sawa.
Mbele ya mgeni basi leo.
Haya.
Leo unaaibika. Mimi nimejipanga bwana.
Sawa.
Unataka ni muongo huyu. Subiri. Ah, wewe unahangaika nisubiri.
Sawa, sawa baba, vua.
Chawa shika.
Jamani, sasa mbona mimi simuelewi?
Ah, kuna nini?
Mara koti, shati, nguo ngapi?
Ah, kuna nini? Nini?
Eh?
Yaani iko hivi unapovaa suti lazima utangulize na nini simu iandikwa ndani, jasho ikitoka inazuia koti lisilowane.
Aha. Eh.
Ndio maana yake.
Ah, hapo nimekuelewa binamu.
Sasa wewe mipango.
Mjini. Haya, vua suruali. Jamani, avue suruali asivue?
Wewe baba wewe abu wewe. Na wewe mama unaangalia hapo, angekuwa mume wako ungekubali wewe mama wewe. Wewe unajua kuvaa suruali sio.
Ah ah, jamani, ngoja niulize mara ya mwisho. Jamani, brother K avue suruali asivue? Vua.
Alafu hapo kuna watoto na wewe angalia kuna watoto.
Sasa watoto, humu hamna watoto bana.
Wa asiawa sio watoto.
Ah, watoto mambo? Eti avue asivue?
Eh? Nani amesema kwamba
Vua.
ananitavua mbele mheshimiwa.
Sawa sawa, we vua.
Defender likija mimi sihusiki.
Sawa.
Tulia. Ah, moja.
Mgeni rasmi yupo atatutetea.
Si mmesema?
Eh.
Ah, acha.
Vua. We vua.
Si mmelazimisha?
Eh, vua.
Acha.
Eh.
Wewe mimi mjanja wewe.
Eh.
Yaani mbele za watu ufue tu.
Eh, eh, eh. Alijakopa wa Maina, mmemuona? Hivi jamani, wakina mama tuulizane, hili ni umbo namba ngapi? Yaani wewe ungekuwa mwanamke usingepata hata bwana.
Kwani waganga hawapo? Aliyokuambia waganga hawapo ni nani?
Kwa ungefanyeje?
Kuku mbili tu mabwana wanafukuzana hivi.
Eh. Ah, kwenda zako.
Wewe alafu usinichukulie poa, umesikia baba? Umesikia baba?
Hivi jamani, sasa kwa Mfano jamani, kwa mfano huyu baba ameongozana na mke wake wanaenda kliniki. Mke wake ni mjamzito. Hivyo akifika pale atakaanza kupimwa ujauzito ni nani kati ya huyu na mke wake? Wakina mama ya miezi mingapi? 9.
Wewe mama unanifuatilia sana wewe mama wewe. Ifike hatua hii sio nani hii.
Sasa binamu, sasa binamu, vua dera.
Hii hela hii.
Jamani, avue dera sivue?
Hivi wewe baba, mimi ni mwanaume mwenzako, unang'ang'ania avue ili nini hasa? Unatafuta ili uone nini?
Vua dera, vua dera.
Halo.
Tuone yaliyomo yamo.
Sasa je? Bila kuzuia.
Ah, vua dera. Security, vua dera. Toba, mama yangu, mama yangu, mama yangu. Na huku nyuma kuna ujumbe. Hapa kazi tu, kazi endelee. Jamani, sasa kuja amevaa suti kama mbunge huyu. Mama. Sasa unaenda wapi? Huyo. Asante sana.
Mtazamaji wa News Update Media, kilinge cha mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha,
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila.